Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ya michezo, ikiwa ni Machi tarehe 14, 2022, na kukaribisha tuweze kupitia habari kubwa magazeti ya michezo, na bila kupoteza muda ningependa basi tuweze kupitia gazeti la Mwana Sport ambayo anasema e bwana, Simba hii ni tamu kinoma, yamkalisha Mwarabu Sako afunguka mazito, Chiko Kibwana wakoleza mzuka, Nabi aivutia kasi KMC, asisitiza mambo bado. Bwana Pogba naye anatinga United, naye atatinga United. Na ripoti maalum safari ya makocha wazao wa kimataifa. Gazeti lingine ni gazeti la The Champions, ikiwa leo ni Jumatatu kabisa pendwa kabisa, anasema this is Simba, tukutane robo finali CAF. Bwana huyu Sako kashindikana, apiga bao la Ulaya. Siri mbili za msako wa ubingwa Yanga za fichuka. Gazeti la za Sport michezo leo linasema Simba yaitwa Berkane 1-0 yaitwanga. Ewane Morocco wapigwa na mshangao mzito kichwa hukuta. Nabi sasa nguvu kwa KMC. Ewane gazeti lingine ni gazeti la michezo Nipashe ambayo inasema Simba yafanya kikafu. Gazeti la Majira linasema Simba azidi kuonesha umwamba kwa Mkapa, Nabi awafunda mastaa wake, ataka ushindi dhidi ya KMC. Ewane gazeti la Habari Leo michezo inasema Simba moto kwa Mkapa, serikali ya agiza kuongezwa viwanja miradi ya TF. Simba ya paa kimataifa. Wana Majaliwa akoleza moto tamasha la Serengeti na yeye. Jamvi la Habari Sport nasema Rais Samia aichangia taasisi ya Ali Kimara milioni 15. Simba yaichapa 1-0 RS Berkane. Wamachinga Sport linasema Simba yaichapa 1-0 RS Berkane. Bwana, hii ndio habari kubwa mitandaoni inayozidi kutrendi. Bwana, ni kuache kwa magazeti haya leo. Jina langu ni James Nipo, kikubwa ni kuache na gazeti la Ijumaa leo ambalo linasema Hamisa jimbo lipo wazi, Esma sitegemei pesa za Diamond. Na ndani ya boti bwana Mondi Zuchu wewe wachafua hali ya hewa. Bwana, mimi sina la ziada. Jina langu ni James Nipo, nasema sina la ziada. Nasema asante.